Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Alimam Ahmad, Mtume alaihi salatu wassalam akaeleza mambo ambayo kwamba humpelekea mtu akahesabiwa kwamba yule mtu anayo imani. Je, unapoingia msikitini ukaswali, waifurahikia swala yako? Je, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaanza kufunga, waifurahikia funga yako? Je, ikitokea mahali ukamkosea Mola wako aliyekuumba, je, unachukia yale makosa uliyoyafanya? Je, ikatokea ukalifanya jambo ambalo kwamba litakupelekea wewe uandikie umefanya makosa na Mola wako aliyekuumba, je, jambo kama lile la kusikitisha roho yako? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatupatia kipimo cha kumjua mtu mwenye imani. Bwana Muhammad akatuambia, idha sarratka hasanatuka, wakati ukifanya jambo lako zuri alafu likufurahishe, wasaatka sayiatuka, Mungu asijalie ufanye jambo baya, lakini unapolifanya jambo baya pale pale uchukie na likuhuzunishe, basi wakati huo fa anta mu'min, wewe ni mu'min. Kinyume chake ukifurahikia mabaya na ukaona kama wafanyishwa nguvu kutenda mambo mema, huja kuwa na imani. Ili uwe na imani, lazima ukiyafanya ya kheri ya kufurahishe na ukiyafanya ya shari ya kusikitishe. Ndio Bwana Muhammad kwenye hadithi hii akatuwekea kipimo cha mtu mwenye imani, akatuambia idha sarratka hasanatuka wasaatuka sayiatuka fa anta mu'min. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.